Jezi imepewa na Mohamed Bajaber amenipa
Bajaber, ukaribu wako na Bajaber ukoje?
Tumekuwa naye national team alafu tumejuana tangu kitambo, so amenipa tu kama rafiki yake. Bahati mbaya nimepeana yangu kwa shabiki, but next time nitamrudia.
Na wamejipanga vizuri, na leo nimemuona Samba de Soa, kuna yule Nabi Kamara bwana engineer na filmu yashamuona bwana, fanya mambo. Kwa hiyo binafsi ni wapongeze watani, wamesajili vizuri, na hii ndio Simba ambayo mimi naifahamu ya safari hii, ndio Simba angalau kidogo naweza kusema hata sisi wenyewe kule viongozi au sisi wanachama tujipange safari hii. Hata kwenye ngao ya jamii naona kabisa kunaenda kuwa na upinzani.
Huyo ni Austin Odhiambo, mchezaji wa Gor Mahia ya Kenya.
Kama miaka mingi kwenye tamasha kubwa kama hili, iliwapa pressure yote kwa namna yote kama wachezaji kwenye kutafuta matokeo?
Wengi wetu tumetoka kwa hiyo crowd, wengi wetu tumetoka kwa crowd, so wengi wetu tulikuwa tumetoka kucheza hiyo sana, so kwa tumezoea hiyo crowd, so sidhani kama ilikuwa imetupea hiyo pressure.
Ndio. Pengine kuna mchezaji yoyote yule alikupa ugumu wowote katika kuamua mechi?
Siwezi kumbuka, ilikuwa tu game poa, ilikuwa game poa.
Sasa mwalimu alizungumza na kitu gani na nyinyi kipindi cha pili mpaka mkaingia na kuweza kupambana, lakini matokeo yamekuwa ndivyo sivyo?
Kipindi cha pili tuliamua kuja tutulie, tucheze tu ball yetu, kwa sababu tulikuwa tunajua hao ndio wana pressure, sisi hatuna anything to lose. So tulikam tu kujibamba, which I think second half tuliplay poa. I think tulicheza poa.
Nixon, will make headline kwenye mashindano ya CHAN licha ya kufanya vizuri, lakini ulikuwa ni mmoja kati ya wachezaji uliompa rais wa Kenya kama tuseme changamoto na akaamua kuitatua kuhusiana na viwanja vya Baba Dogo. Sisi wa Tanzania hatuelewi kuhusiana na viwanja vya Baba Dogo. Hebu tupe kidogo Baba Dogo viwanja vyake, kwa nini ulikuwa na hiyo nia ya kumwambia rais?
Kwanza nashangaa Baba Dogo imefika Tanzania.
Yeah.
Ni kiwanja ambao mimi nilitoka nikiwa mdogo, alafu kuna watu walikuwa wanataka kuigrab, so na rais peke yake ndio ana uwezo wa kusema kuwa watoke hapo. So nilitumia hiyo nafasi kwa rais akatusaidia. Namshukuru sana rais kwa kurudisha kiwanja Baba Dogo.
Tayari vimeshaanza kufanyiwa kazi kama rais ambavyo alikuwa ametegemea alivyosema.
Ameanza kufanya kazi na inshallah tunaomba itamalizika mapema.
Unaona viwanja vya Baba Dogo vikitoa mastaa wengine wa soka nchini Kenya kama wewe na wengine ambao walitoka kupitia viwanja hivi.
Wengi sana watatoka kutokana na kiwanja hiyo kutengenezwa, watasaidia vijana hapo waweze kupata nafasi ya kuonekana rahisi.
Kuna wachezaji wa Kenya wanatoka Kenya wanakuja kucheza Tanzania. By the way, je, kama wachezaji huwa mnaionaje ligi ya Tanzania?
Naweza sema ligi ya Tanzania ni nzuri, iko na competition nzuri kwa kati ya timu ya Simba na Yanga. Hiyo ndio inafanya ligi ya Tanzania inakuwa ligi kubwa kwa sasa.
You wish one day kuja kucheza Tanzania?
Siwezi jua mpango ya Mungu kwa sababu yeye ndo anapanga kesho ya mtu.
Yeah.
Siwezi jua.
Lakini ulishawahi kukaa na kuwaza kusema one day nitaenda kucheza ligi ya Tanzania?
Ni mpango ya Mungu, siwezi sema hiyo.
Mkononi mwako hapa umeshika jezi, tuambie jezi umepata kwa mchezaji gani?
Jezi imepewa na Mohamed Bajaber amenipa.
Bajaber, ukaribu wako na Bajaber ukoje?
Tumekuwa naye national team alafu tumejuana tangu kitambo, so amenipa tu kama rafiki yake. Bahati mbaya nimepeana yangu kwa shabiki, but next time nitamrudia.
Uliwahi kuhusishwa kujiunga na klabu hii ya Simba, pengine tetesi zilikuwaje na mambo yaliendaje endaje?
Sijawahi husishwa. Sijawahi husishwa. Sijawahi.
Hujawahi kuhusishwa, lakini ulikuwa una matamanio hayo, pengine siku moja kuja kuchezea klabu kama hii?
Nilivyosema kuwa ni mpango ya Mungu, siwezi sema kesho kesho, ni mpango ya Mungu.
Ikitokea nafasi utakuwa uko tayari?
Tutajua, tutajua, tutajua.
Inshallah. Shukrani sana.
Asante, asante.
Austin, tamasha kama hili ambalo ninyi kwenu ni wageni, hatujawahi kuliona kwa nchi kama Kenya, kwenu ninyi kama wachezaji, kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyopokea timu yao, walivyopokea wachezaji, walivyojaza uwanja, inajenga picha gani kwenu?
Inatupatia morale na pia ina show that sisi pia tunaweza kufanya tamasha kama hii kwa sababu ni poa sana kwa football. Kitu kama hii kufanyika kwa football ni poa sana. Nadhani tutajaribu pia sisi tuwe kama Tanzania kwa sababu naona wanafanya tamasha poa sana.
Simba alikuwa mpinzani.
Simba na
Ni poa sana, ni poa sana, na hii ndio football sasa, kuwa na mafans nyuma yako ni poa sana.
kipi kimekuvutia leo hii?
Umoja Simba inanivutia sana, tuko pamoja kwa mafans.
Performance ya Simba unaizungumziaje, upinzani ambao umekutana nao leo hii, na je, mmepata kipimo sahihi kuelekea na nyinyi kwenye michuano mbalimbali nchini kwenu?
Imekuwa game nzuri sana, wako na timu poa na najua this season itakuwa na timu poa sana. Asante.
Na swali.
Wako vizuri na wamejipanga vizuri, na leo nimemuona Samba de Soa, kuna yule Nabi Kamara bana engineer nafikiri umeshamuona bana, fanya mambo. Kwa hiyo binafsi niwapongeze watani, wamesajili vizuri, na hii ndio Simba ambayo mimi naifahamu ya safari hii, ndio Simba angalau kidogo naweza kusema hata sisi wenyewe kule viongozi au sisi wanachama tujipange. Safari hii hata kwenye ngao ya jamii naona kabisa kunaenda kuwa na upinzani ambao kila mtu au kila mwanamichezo alikuwa anahitaji upinzani wa namna hiyo. Sio kila siku Yanga anaingia kuwa anapiga 5 6, hii hapana. Kwa hiyo safari hii viongozi wangu tujipange. Nafikiri hata viongozi wangu wameona ushindani safari hii upo.
Sawa.
Ndio.
Unavyosema hivi maanake mna mechi na wao tarehe 16. Maanake ni kwamba watawafunga kama unavyomaanisha.
Wanasema mchezo ni dakika 90. Sina maana kwamba watatufunga kwa sababu na sisi tunaenda kujipanga, lakini kwa namna jinsi walivyojipanga, namna jinsi walivyocheza leo, kwa sababu Gor Mahia tunaamini sio timu ndogo, ni timu kubwa kutoka Kenya, na ukiangalia brand ya Kenya kwenye masuala ya soka huwezi kutoa Gor Mahia. Kwa hiyo tunaamini Gor Mahia ni timu kubwa, na nafikiri inaweza kawa ndio mabingwa, kama sio mabingwa basi nafasi ya pili. Kwa hiyo binafsi naweza kusema bwana kwa Simba amechagua chaguo sahihi na upinzani umeonekana na wameshindana. Bahati nzuri leo Simba alikuwa amejipanga vizuri, wameshinda goli 2-0, isipokuwa mchezaji ambaye amenivutia ni yule Nabi Kamara Sambade. Kwa hiyo nataka nikwambie bwana engineer, kama inawezekana huyu jamaa dirisha dogo basi aje upande wa pili.
Sawa, shabiki wa Yanga, karibu shabiki wa Simba.
Kunaenda kuwa na upinzani ambao kila mtu au kila mwanamichezo alikuwa anahitaji upinzani wa namna hiyo. Sio kila siku Yanga anaingia kuwa anapiga 5 6, hii hapana. Kwa hiyo safari hii viongozi wangu tujipange. Nafikiri hata viongozi wangu wameona ushindani safari hii upo.
Sawa.
Ndio.
Unavyosema hivi maanake mna mechi na wao tarehe 16. Maanake ni kwamba watawafunga kama unavyomaanisha.
Wanasema mchezo ni dakika 90. Sina maana kwamba watatufunga kwa sababu na sisi tunaenda kujipanga, lakini kwa namna jinsi walivyojipanga, namna jinsi walivyocheza leo, kwa sababu Gor Mahia tunaamini sio timu ndogo, ni timu kubwa kutoka Kenya, na ukiangalia brand ya Kenya kwenye masuala ya soka huwezi kutoa Gor Mahia. Kwa hiyo tunaamini Gor Mahia ni timu kubwa, na nafikiri inaweza kawa ndio mabingwa, kama sio mabingwa basi nafasi ya pili. Kwa hiyo binafsi naweza kusema bwana kwa Simba amechagua chaguo sahihi na upinzani umeonekana na wameshindana. Bahati nzuri leo Simba alikuwa amejipanga vizuri, wameshinda goli 2-0, isipokuwa mchezaji ambaye amenivutia ni yule Nabi Kamara Sambade. Kwa hiyo nataka nikwambie bwana engineer, kama inawezekana huyu jamaa dirisha dogo basi aje upande wa pili.
Sawa, shabiki wa Yanga, karibu shabiki wa Simba.